Ni muda wa kufanya makisio. Nini kingeweza kutokea iwapo jua likapotea kwa muda wa saa ama mwezi, na pengine tukadirie hata kwa mwaka mzima? Nini kingetokea kwa viumbe hai na binadamu? Wakati mabadiliko madogo ya kupotea kwa jua yakianza, hakuna mtu ambaye atagundua nini kinaendelea. Baada ya dakika 89, hapo ndipo dunia itashuhudia mabadiliko katika anga. Kuliko kuwa usiku, kutakuwa usiku, na kuliko kuwa na mwanga, hakika giza litatawala. Mwezi hautaonekana kutokana na kukosa mwanga wa kuakisi kutoka kwa jua. Watu watashuhudia anga lililojawa na nyota zenye kung'ara kuliko kawaida. Wakati jua likiendelea kupotea, mianga ya kijani itaonekana kaskazini mwa dunia kutokana na mabadiliko ya tanzu ya uvutani, yani changes in magnetic field around the world. Mimea itaacha kuzalisha hewa ya oxygen na pia itaacha kuzalisha chakula. Kwa wale wanaofuatilia sayansi, nadhani nikisema interference of photosynthesis process mtakuwa mmenielewa vizuri. Niseme hiki kitakuwa kama kiama kwa kila kiumbe aliye hai. Kumbuka hapa ilikuwa ni ndani ya dakika chache tu. Baada ya lisali moja kupita, hofu kubwa na wasiwasi utawaingia watu wote duniani. Kutakuwa na tikisiko kubwa la mawasiliano na umeme duniani kote. Katika kila kona ya dunia hali ya joto itaanza kushuka taratibu, na baridi itatawala katika ardhi, na ardhi itaganda kama barafu. Baada ya masaa 4, kwa hakika watu wengi watatamani kuliona jua, lakini alfajiri haitafika wala kufikika. Hofu na wasiwasi vitafunga na kutawala mioyo ya watu duniani kote. Mamlaka zote duniani hazitakuwa na ujanja wa kutawala janga hili. Wakati binadamu wakiendelea kufikiri na kufanya utafiti wa nini kinatokea, ukosefu wa maji na umeme utaongezeka kwa kiwango kikubwa. Inakadiriwa hali joto itaendelea kushuka katikati ya digrii centigrade 5 mpaka 7, ambayo ni kama Fahrenheit 41 mpaka 45. Joto litaendelea kushuka, litashuka mpaka digrii centigrade 20, na hiyo ni kama anguko la joto ambalo ni Fahrenheit 30. Katika maeneo yenye mipasuko ya ardhi iliyo karibu na volkano, joto litaendelea kuwepo kutokana na joto chupa la dunia, yaani geothermal energy. Wakati huo mimea mingi itakuwa tayari imeshakufa kwa sababu ya baridi na kukosa mwanga. Wanyama wengi walao mimea wataanza kufa, na kama unavyojua hakuna paka wala mbwa wala simba awezaye kuishi bila nyama. Kwa hakika vifo vitatawala. Na katika bahari mimea itaanza kufa. Samaki na viumbe wengi waishio baharini wataendelea kufa kutokana na baridi kali. Uso wa bahari utaanza kuganda kama barafu. Kwa kipindi hiki wanasayansi pamoja na watu wengi watakuwa wametambua nini kinaendelea. Mikakati ya kuokoa watu itakuwa imeshaanza kufanyika kwa kujenga himaya za kujikinga na janga la jua kupotea. Baada ya mwezi mmoja dunia itaendelea kuganda na wastani wa joto duniani kote utashuka mpaka digrii centigrade 30 ambayo inakadiriwa Fahrenheit 22. Dunia yote kwa sasa itakuwa imefunikwa kwa barafu. Jamii nyingi za mimea na viumbe hai wataanza kupukutika, ingawa baadhi ya mimea kama jamii ya conifers watakuwa bado wako hai. Walakini kumbuka, kutokana na kukosa mwanga, mimea mingi haitazalisha hewa ya oksijeni. Viumbe wengi ambao watakuwa hai ni wale ambao waliopo katika uso wa bahari.
ambako wanakaribiana na mipasuko ya miamba ya volkano. Kinachonivutia zaidi, barafu itaendelea kuyeyuka kwa baadhi ya maeneo yaliyopo karibu na sura ya bahari kutokana na uwepo wa mipasuko ya ardhi iliyo karibu na volkano inayosababisha kupasha miamba hata maji. Baada ya mwaka mmoja kuingia, sura ya dunia na bahari itaganda kuliko barafu. Kutokana na tafiti ya Profesa Stevenson, joto litakuwa limeshuka mpaka hasi 40 degree centigrade ambayo ni kama Fahrenheit. Maisha ndani ya bahari yataendelea kwa baadhi ya viumbe na pengine kuna baadhi ya wanadamu watakuwa bado wako hai. Profesa Stevenson anaamini dunia itaendelea kuganda miaka maelfu mpaka joto litakapofikia hasi digrii 160 ambayo ni kama hasi 256 Fahrenheit. Kwa hakika, kwa pointi kama hiyo za joto kushuka, maisha duniani kote hayatawezekana. Tusisahau kuhusu tanzu ya mvutano wa jua. Kama jua lingalipotea kwa ghafla, basi lingalipotea na familia yake, yaani solar system. Wanasayansi wanaamini jua litapopotea, basi dunia ingedondokea kusikojulikana na kugongana na nyota zilizo mbali na ulimwengu wetu wa Milky Way Galaxy. Wanasayansi wanaamini dunia ikiwa na bahati itaenda kukutana na gravity ya black hole. Mwishowe, walakini hii ni kama ndoto, tafiti zisizofikirika. Wanasayansi wanaamini baada ya miaka mamilioni jua litameza dunia na nyota zote, na baada ya miaka bilioni 5 jua litalipuka na kutawanyika na nyota zote. Walio wengi wanaamini sayansi itakuwa imefikia uwezo wa kuhama katika anga zingine, yaani galaxy nyingine, na hii itakuwa ni stori ya siku nyingine. Kama umeipenda video, ipe alama ya kidole. Usisahau kusubscribe. Tukutane katika videos nyingine.